Ako korokoroni ndio atokee kwa palace. Nakwambia mpendwa, hii kazi ya Mungu anapoifanya hujui itakuelekeza wapi, lakini uzuri ni kwamba huyo Mungu mwenyewe anahakikisha hata upite shimoni kama Yusufu, ama uingie kama hata Potifa mahali alikuta shida, anakuwa slave, hata kama amewekwa korokoroni, amefungwa jela, lakini katika hali hizo zote hazingezuia Mungu kufanya kile alikuwa amekusudia kutenda. Praise the name of the Lord. Doesn't matter where you are. Baba, in the pit, unaangalia unaona hapa niko siwezi toka, ni kama nilifika mwisho. Nakwambia bado kuna kazi ya Mungu inafanyika. Labda uko mahali unaona ni kama servitude, ni kama hapa niko sina uhuru, sina amani, sina furaha, maana kama hiyo nyumba ya Potifa umewekwa, umekaa ni kama sio kwenu hakika na sio mahali uko unaenda, lakini hata kama uko hapo bado kuna kazi njema Mungu anafanya. Labda uko kifungoni na kama mambo yako imekaa ni kama hakuna kulegezwa, mambo inakaa inajirudia, unaamuka asubuhi hakuna kupita hiyo gate, unaamuka jioni hakuna kupita hapa kama gerezani, unakaa mahali kama unazunguka. Wacha nikwambie, bado kuna kazi njema Mungu anafanya. Hiyo gereza yako ikifika siku yako ukauma kundo makuragi haya karaimire jela eta Yusufu. Najua kungoja hata jaji Samuel. Hela nilipoamua kutoka kwake, aliongea na mfalme kule, nileteni huyo mtu, kwa sababu Mungu wakati wake anapofanya kazi anakuwa anakamilisha na kuwapa udhabiti na kuwapa nguvu na hata msingi imara. Praise the name of the Lord. Si kuna kazi njema inafanyika kwako sasa. Kwenda mega ya muturire wako. Wanirete niro Ngai araruta na nikio urakigĩa na thĩna. Why you worried? Why do you look at the city? It's like a mountain that you can never be. You can never go over it. God is doing a good thing in our lives. Kuna kazi njema anafanya ndani yetu. Praise the name of the Lord. Na hiyo kazi ataikamilisha. Pendo, usilie, usione ni kama hii kitu ni kama, hata kama imekaa, kuteseka ni kwa muda mfupi. This fupi time, we don't know time of God. Timing ya Mungu hatujui. Hatujui ni muda mchache. Labda inachukua mwaka mmoja ama miaka 2 ama miaka hata iwe 10, lakini mahali atasema enough is enough. Atakusimamisha, atakukamilisha, atakuthibitisha, atakupa nguvu na uwe na msingi imara. Haleluya. Bwana apewe sifa wapendwa. So asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba mpendwa, usife moyo. Kuna process ya Mungu inafanyika maishani mwako. Na usione kama hiyo process inaweza kustretch maisha yako. Some things God does will stretch you. Itakustretch. Ni kama ile mpira. Unavutwa, unavutwa, unasikia ni kama unataka kufanya nini? Kukatika. Some of this will stretch you. Zingine za kuhumble, itakufanya unyenyekee katika mambo mengi. Unakuta hiyo process ya Mungu ingine itakubreak hata kabla hata pride yako. Hata ile mambo ulikuwa unaona hata inakubreak kabisa. Lakini wacha nikwambie, hata ikifanyika ni kwa sababu Mungu anataka ufike mahali ya udhabiti, mahali ya nguvu na mahali ya msingi imara. Praise the Lord. Kwa hivyo pressure uko nayo si ya kukuvunja, ni mahali Mungu atakupeleka kwa nguvu na kwa uweza na kwa msingi imara. Praise the Lord. Hiyo pressure uko nayo, nirudie tena. Hiyo mambo unasikia umevutwa hivi, unataka uwe Mungu anataka kustrengthen maisha yako. Akutue mundu njamba, mundu we Ngai uria ekaga, mundu uria Ngai ekaga maundu manene. Yaani na kustretch tu na anaachili. Hiyo mpira imevutwa hapa, unasikia hii ni kukatika inakatika. Si unasikia maisha yako mali huko. Si unasikia ni kama unakatika. Hiyo nakwambia Mungu anatafuta nafasi ya kukufanya thabiti na uwe na nguvu na msingi imara. Praise the name of the Lord. So aigo wagucagucia ũguo ũkeraga Ngai nĩ ndĩramenya no maũndũ no wĩra ũrĩa ũraruta thĩinĩ wakwa. Ni kazi inaendelea na hii kazi itanileta kuwe na nguvu. Si kuniacha nikiwa mnyonge, ni nguvu na uthabiti. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Sababu najua kitu kimoja ni vizuri kuamini, kujua hii. Sasa hivi kumenyesha, si ni kweli? Na tumeingia na mbegu kwa mashamba yetu na tumepanda. Wacha nikwambie hiyo mbegu uliweka chini. Ungekaa siku 4 uiendee tena. Mbegu uhande mbembe umuthi, irare umuthi, rucio 4 days. Alafu siku ya tano useme hii mahindi yangu nataka kuiendea. Wacha niendee hizi mbegu zimekaa sana kwa chini, wacha niziendee. Uende uchukue hiyo mbegu, urudi nayo kwa nyumba, useme hii yangu sitaki ipotee. Kama kutanyesha mvua, unajua unaangalia mawingu kama kuna wiki mvua wiki hii. Urudi na hiyo mbegu after 4 days. Niambie itakuwa nini? Imepandwa, yes, ni seed. Iko chini imefichwa hata ionekani kwa giza huko, lakini after 4 days uiende uitoe. Na kwambia hiyo seed utaipoteza. Si ni ukweli? Itakuwa imeingia maji, Imetoa hata ile shoot na roots na umeitoa kwa chini. Kwa hivyo mbegu yako yote itafanya nini? Itapotea. Sasa nakwambia mpendwa, unaweza kuwa umefichwa huko chini, ni kama seed. Haionekani, usiiende hiyo, wacha ikae huko. Hata kama kuna giza ikae, kuna kazi inaendelea. Hata kama haionekani iko wapi, kuna kazi inaendelea. Maana siku ya kuchipuka unaonaga ndio mahindi hiyo ndio green inatoka na mahuti mazuri sana. Unaona mahindi yako iko sawa. Lakini ukilisa mbegu mali ilikuwa kwa giza, haikuwa mtu alikuwa anaiona, kulikuwa kuna kitu inaonekana, lakini siku ya kuchipuka inaonekana. Haleluya. Labda uko hapo chini ya mbegu umefichwa. Unasikia ni kama kwamba maisha yako iko gizani. Hiyo mbegu inakaga huko kwa giza, ikaraga nduma, ingekirwo theri ndĩngĩmera. Lazima iwekwe kwa giza mahali. Ijifiche na hata isione light. Ikiona light haitamea. Na tunaona mahindi hapa hapa kwa hii meza, haiwezi mea hata siku moja. Hata unataka kumwagia maji ikatae kumea. Maana inahitaji kagiza kidogo na kuchimbwa mahali ifichwe huko chini, ndio sasa ipate kumea. Kwako maisha yako ni hivyo. Kwa maundu ya gutuma au ikena guku rungu, mahali kama kuna giza, mahali kama kuna matumaini, usitoe mbegu huko, usijitoe huko. Sema Mungu, hata huku niko bado kuna matumaini. Siku ya kumea kwako itaonekana. Praise the name of the Lord. Tunasema hii process ndio iko na shida. Maana tugeka Christians tumefika mahali when process of God takes over, you give up, you throw away, unasema hapana, mimi siwezi ngojea. Lakini wakati wetu kumwambia Mungu, niko tayari kuingia katika process yako. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. So, twende tuseme hivi. Some katika muda wangu hata unaisha. Kitabu cha Ecclesiastes, kwa sababu kuna time inaitwa delay is divine timing. Wakati unaona kama mambo inachelewa, ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Mungu. Ecclesiastes chapter number 3, mtumishi wa Mungu, kitabu cha Mhubiri 3, hii tunaisoma sana, kitu irudie tena. Nisome mstari wa kwanza ya kwamba Ecclesiastes 3 verse 1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, kwa kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Hiyo ndio Kiswahili. Najua Kiswahili siku hizi imekuwa tofauti. Nimesoma hii ya kwangu, kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Praise the name of the Lord. Kuna wakati Mungu pia ukishikanisha hiyo na hiyo ingine 2 Peter 2:3-9, shikanisha na hiyo. Nishikanisha na hiyo 2 Peter, nisome kwa pale 2 Peter 3:9, 2 Peter 3:9. Tusome tushikane. Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati. Biblia inasema hivi, unasikia kuna jambo kila wakati, kuna jambo, kuna kusudi la Mungu. Pia Peter anasema hivi kwa Agano Jipya, Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia. Yeye anasubira, anasaburi kwa ajili yenu, maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bali kuwavuta wote wapate kutubu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapa kuna majira, kuna wakati Mungu ameweka kwa kusudi. Ninakwambia sasa, kunaweza kuonekana kuna kuchelewa, but this is divine timing. Ni wakati wa Mungu ameweka. Na sasa wakati wa Mungu akiweka, anasema kuna kusudi la kila jambo chini ya mbingu. Na pia Peter anatujibu vizuri. Sasa anatuambia sasa msikufe moyo. Kwa sababu gani? Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi kama watu wengine. Watu wakiahidi wakati mwingine wana break their promise, but God shall not break his promise. Kwa hivyo kwako mpendwa, ujue ya kwamba kile Mungu ameahidi kwako, Mungu atatimiza. Kwa hivyo usife moyo, hata hiyo inaonekana kama kuna kuchelewa, kumbuka kuna wakati wa Mungu kufanya nini? Kutimiza ahadi yake. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mpendwa, usikufe moyo, usione kama kumedelay. Hiyo sasa ni test of faith. Mungu anajaribu, hata kingine anajaribu, tulisema ni kuvutwa, imani yetu inavutwa, lakini Mungu hata kaya kutimiza aliyoahidi katika maisha yako. Na kwa hivyo mpendwa, leo hata kama unaona kuna mambo ya kama imechelewa, amini na uambie Mungu, I have faith in God. Even the delay ambayo imefanyika, haijafanyika tu delay, ni timing ya Mungu bado inaendelea. Kuna time Mungu ameweka wakati wake na hata akawia kutimiza aliyoyasema. Na kwa hivyo usife moyo na usifike mahali useme I'm giving up. No, it's because I know I'm in the timing of God.
Niko katika muda wa Mungu. Hata wewe pale uko leo, you are in the timing of God. Bwana apewe sifa. Uko mahali Mungu amekuwekea muda wako. Na nakwambia mpendo, kwa uhakika, yeye hakawii kutimiza aliyoahidi kama wanadamu. Wanadamu waamini na watu wa kusema na wafanyi, wanasema, lakini Mungu akisema yeye anatimiza. Praise the Lord. So are you this morning? Labda unaona ni kama umechelewa. Nataka kuambia kwamba Mungu hakawii kutimiza aliyoahidi maishani mwetu. Praise the name of the Lord. Tunakumbuka hata Lazaro akikufa na hata amekufa, na hata wengine wakasema usimsumbue mwalimu, lakini timing ya Mungu ilikuwa nini? Greater miracle. Maana kama angeenda kwa kina Lazaro kuwa amegonjeka, hangekuwa na ile ushuhuda ulipatikana kwao. Maana ilikuwa angeenda pale amwambie Lazaro pona, hata wangeona muujiza. Lakini sasa Lazaro amegonjeka, amekufa, amezikwa, siku ya nne ndio Yesu anakuja. Anaulizwa, mwalimu, utato sasa nini hapa? Mzee huyu achana kusumbua mwalimu. Huyu kijana wetu, ndugu yetu alienda kitambo, hata tumeshamzika, ni siku ya nne, hata mambo ni mabaya. Lakini Yesu anauliza, umemweka wapi? Maana kwa Mungu alitumia hilo jambo kufanya muujiza mkubwa. It might be what you are going through. God will do a bigger miracle. Anataka kufanya muujiza mkubwa zaidi ya hapo. Labda angekuja leo, kuna mambo utakuwa na ushuhuda, lakini kuna mengine Mungu atafanya ndio ushuhuda wako uwe mkubwa. Na kwa hivyo pendwa, mambo mengine usilalamike, mwambie Mungu, ninajua kuna ushuhuda unanitengenezea. Hata kama inaonekana nimestretchiwa sana, hata kama mambo inanisukuma sana, kuna ushuhuda Mungu anatengeneza katika maisha yako. It will be a greater miracle. Praise, it will be a greater miracle. It might delay, but it will be a greater miracle. Kuliko labda ungepewa leo, labda hiyo muujiza ungekuwa mdogo. So kwako nakwambia kuna muujiza mkubwa uko njiani Mungu atafanya. Vile alifanya kwa kina Lazaro, kuna muujiza Mungu anafanya. Na kwa hivyo delay zote ambazo unaona, could be God is preparing for you a greater miracle. Praise the Lord. Mimi sijui kwa nini, lakini Mungu anafanyaga hivyo. Mimi sio si njia ya wanadamu. Maana sisi hiyo si njia ya mwanadamu. Sisi wanadamu tunataka kusolve problem right here. Si ndio? Instant solutions. That's what he has for us men. Tunataka hiyo solution hapa kwa hapa. Lakini kwa Mungu sio hivyo. He does things at his own time. Anafanya kwa wakati wake. Na unaweza delay, lakini kumbe sio kudelay, alidelayisha, ni muujiza mkubwa ataka kuutekeleza. Ifanyike kwa katika jina la Yesu. Hiyo unaona kama ni delay, may God make it as a big miracle maishani mwako katika jina la Yesu. Nimalize kusema ya kwamba wapendwa, ukiangalia katika mambo ambayo inafanyika, niseme tu sope Ephesians 3:2-30. Ephesians, Waefeso 2 mstari wa 20, wa 10, si that, Ephesians 2 verse 10. Sasa tunasema si tuko kazi, we are God's work. Kuna kazi, nasema tu leo tulisema ni kuna kazi inaendelea. Ndio Mungu ananihimiza tuliseme leo. Kuna kazi inaendelea. Waefeso 2 mstari wa 10, sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Nikisoma hii yangu Kiswahili, sababu Kiswahili nayo, acha nisome hii pia Kiswahili niko nayo, 2 mstari wa 10, na muda wangu ndio huo, mstari wa 10 niko pale, acha nisome ya kwangu. Nasema hivi ya kwamba Ephesians 2:10, the Bible says, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Naona kuna mambo Mungu ametengeneza uenende nayo. Kuna vitu Mungu kazi yake inapofanyika, process ni kwamba kuna ile kazi Mungu alifanya, alishatengeneza, anataka utembee katika mambo hayo mazuri ambayo Mungu amekutengenezea. Sasa hapo tumesema kuna process ya Mungu. Pendo, ukubali ya kwamba kuna mahali Mungu ananipeleka. Hata sasa kama yale mambo mazuri nisema matendo mema, unajua matendo mema haya sio kusema tu wema tu, ni maisha ambayo ni ya baraka, maisha ambayo inaguza wengi, maisha ambayo inaleta mazao mengi. Kuna mambo mengi naposema matendo mema. The Bible says To do good. Good has no limit. Always kusema good ni nini? There are so many things it can do. Touching life, helping, working for God, loving God, serving His people, no doing anything for whatever God allows you to do, we can call it good. Na ninasema, Biblia inasema yule anajua kutenda wema na atende, anafanya nini? Anatenda dhambi. Maana good has no limitation. God has how to do good. Sema kwamba tumeitwa tutende matendo mema ambayo Mungu alitayarisha tuyatende. Kwa hivyo hata mambo ambayo hujafanyikiwa, wacha nikwambie, bado Mungu anakuandaa kwa sababu ya kutembea katika matendo haya, katika mambo mema ambayo Mungu amekuandalia. Hata kama leo haijafanyika, bado nafasi ya Mungu iko ya kukupeleka katika mambo hayo mema. Praise the name of the Lord. So wacha mpendwa kuwa na pressure, si ndio? Tusiwe na kufikiria hata ulali usiku. Ukiangalia economy yes, ukiangalia mambo yes, ukiangalia mambo mengi, ukiangalia east, west, south, whatever, lakini wacha tukubaliane na Mungu. Kuna mambo mema Mungu anaenda, kuna mambo mema Mungu ananitayarishia, na hayo Mungu amesema nitatayatembelea, si kuyatazama, utayatenda, si utatendewa na wengine, wewe mwenyewe utayatenda. Ni kwa sababu wakati wa Mungu ukifika, haya mambo yote mazuri yatapitia mikononi mwako. Praise the name of the Lord. Utayatenda kwa utukufu wa jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mpendwa, usife moyo. Kuna kazi inaendelea. Hiyo matendo mema utafikia, hizo baraka utafikia, hiyo neema ya utumishi utafikia. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumpenda Mungu, endelea kuallow God even to work in every area of your life. Mwambie Mungu, ninakuachia wewe, fanya Bwana kile unavyo unaona kusudi lako, mwachie. Be teachable and humble. Mwambie Mungu, nimekubali, nifanyie kazi. Don't resist correction. Hata Mungu akwambia usifanye hivyo, usikae kusema hapana, hiyo ndio nimezoea, hapana, kwa sababu mambo mema inafanyika katika kusudi la Mungu. Praise the name of the Lord. Nimalize nikisema hivi ya kwamba najua wakati mwingine kuna shetani anatuangalia, anataka unakuangalia, anakumisjudge. Yeah, anakuangalia hivi anasema huyu sio yeye na si huyo. Najua alimisjudge somebody we call the Bible Joseph. Hawakumwamini kabisa. Waliona huyu sio yeye, itakuwaje yeye atakuwa atatutafuta inama kwake. Then they can misjudge you the same. Unaangalia maisha ile kazi inafanyika, yule adui wako shetani na process za shaida ibilisi anakuangalia anasema sio hivyo, sio kwako. Lakini ukisoma nami katika kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20, Mwanzo 50 mstari wa 20, Genesis 50 verse 20. Maandiko magati Yusufu, nasoma kitabu cha nasoma Mwanzo 50 verse 20. Nasoma mstari wa 20. Biblia inasema kwamba ninyi nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Unaona, the enemy can misjudge you. Hani anaongea na ndugu zake, so the enemy can misjudge you. Anaweza kukuangalia aseme sio hivyo unafikiria, sio hivyo unasema, sio hivyo unatarajia. Biblia inasema ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Unamwona Yusufu akiwa misjudged, anaonekana ni kama kwamba hiyo ndoto zake haziko na uhai, ni kama hakuna mahali anaenda, hakuna mahali atafika. Na inawezekana hata kwako leo unakuta you are thinking, unakuta unatakiwa. Maana hii kitu ilikuwa akiuzwa ilikuwa ni kumharibu. Si unajua ni ndoto yake ilikuwa, walisema kijana wa ndoto ndiye yule. Wacha sasa tufanye nini? Hii ndoto zake hazitaendelea. Tufanye nini? Tumshike, tumtupe kwa shimo akufie hapa. Tuchukue mwana kondoo, tumchinje, tupake nguo yake rangi, tupelekee baba yetu Yakobo, tumwambie amekuliwa na wanyama. You know what they were trying to kill? It was not Joseph, but the dream that was in Joseph. Bwana asifiwe. Si Yusufu alitaka, Yusufu of course was just like what their brother. Lakini kwa alikuwa anatafuta kuua ni ile dream alikuwa nayo, kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kukitenda maishani mwake. Ndio nakwambia kwamba even us tunapata the same attacks in our thinking. Kuna vitu inatuambia kile unachoona si ukweli, kile unachoamini sio ukweli, Kile unachofikiria Mungu atafanya sio ukweli, na the enemy can misjudge you. Naanza kuambia hiyo unasema haitafanyika. Tumesema kuna kazi inaendelea. Ukisema kuna hiyo kazi Mungu anafanya, na shetani anakuja kwambia hiyo ni haiwezekani. Si wengine walijaribu wakashindwa, si ndugu zako walishindwa, lakini kwamba nikwambia kwamba hata kama shetani atakumisjudge maisha yetu, bado sisi hakuna silaha itakainuliwa kinyume chetu ambacho itafaulu katika kazi yake. Praise the name of the Lord. Because you'll be misjudged by so many. Hata watu watakwambia unasema haiwezekani. You want to tell me one day you shall be great in our land? How?